Wokovu wa sasa tumegeuza kichaka cha kujifichia. Sisi watu wa leo tumesahau wokovu ni nini, tena tumesahau tunamtumikia nani. Misingi ya wokovu yote tumeiacha, tunayoyafanya ni sawa na wa duniani. Sisi tunaojiita wapendwa ndiyo tunawapotosha wengine, wakitaka kuokoka tunawarudisha nyuma. Bwana ametuacha, hayuko na sisi, ndo maana makanisa yanayumbayumba. Bwana ametuacha, hayuko na sisi, ndo maana makanisa yanayumbayumba. Baba yetu wa mbinguni, haleluya, tusamehe Baba,
Tunakuomba utusamehe makosa yetu,
Baba wewe, Baba, Baba, haleluya, tusamehe Bwana, haleluya, haleluya, hey.
tunakuomba utusamehe makosa yetu.
Tumesahau watakaoteka ufalume wa Bwana ni wale wenye nguvu. Ufalume wa Baba njia ni nyembamba, tena imesonga, inahitaji kujikana. Tunamtenda Mungu dhambi na tunasogelea madhabahu kwa ajili ya wanadamu, tunamdharau Mungu. Kwa sasa majaribu makubwa makubwa yanayopunguza kanisa ni hayo maneno maneno, ukisemwa tu unaacha wokovu, umesahau hicho ni kipimo chako. Akani alipotenda dhambi, wana wa Israeli wengine walihukumiwa bila kujua kosa. Mungu aliwahukumu kwa kosa la Akani ambalo aliwahusu wana wa Israeli. Na sisi dhambi hizi tunazozitenda ndo sababu makanisa yanateteleka, na sisi wachache tunaotenda dhambi hizi ndo maana makanisa yanateteleka.